Yes, sawa watazamaji wapendwa wa Kazuri Media, bado tupo Chuda on the ground ya. Tunazungumza na wakazi wa Chuda, tunasikiza wakituambia maisha yapo vipi Chuda, uongozi wa Chuda, wale ambao wapo Chuda wanajihisi vipi kwa sasa hivi, sio? Nenda niko na amazing person ambaye anajituma sana, he's a baba, yani kinyozi, anafanya kazi ya kunyoa hapa Chuda stage, si ndio? Vipi kaka?
Ah, poa tu.
Wewe unaitwa?
Naitwa Dickson.
Yes, Dickson. Dickson, unakaa hapa Chuda, umezaliwa hapa Chuda au?
Nakaa hapa Chuda, ila mimi si mzaliwa wa Chuda. Mimi ni mzaliwa wa Budalangi, Busia.
Chuda Mombasa ni kazi.
Ni kazi tu
Nimekufikisha Mvita constituency.
hapo sasa.
Kwa hiyo tangu ufike huku tuseme Mvita au Chuda, pako vipi uongozi, maisha yako? Kwanza unamjua MCA wako?
MCA wangu namjua
Nani?
kwa ambaye ni current size.
Current sasa hivi.
Namjua kama Samba, Samba, somebody Samba. Yeah.
Ushaikutana naye, ushaimuona?
Huwa namuona tu akipita, lakini sijaikaa naye kuongea naye.
So Samba, Mheshimiwa Samba akiwa kama MCA hapa Chuda, we maisha yako hapa Chuda unaonaje? Wewe kama mwananchi ambaye uko hapa Chuda, ni vitu vipi ambavyo unapitia, sema changamoto au mambo mazuri ambayo unajivunia kwa hapa Chuda ama uongozi wake?
Kidogo siwezi sema kwamba ni mbaya, ijapokuwa sijaona mengi sana ambayo amefanya. Lakini siwezi mjaji pia kwa ubaya wake.
Okay.
Ila upande wangu ningelipenda kuwa tena niwe na kiongozi mwingine kando na yeye.
Aha. Yaani ungependa kubadilisha ladha.
Kubadilisha ladha yeye. So jua pia mchuzi kuwa ni mmoja moja ule wa kidogo hauleti ladha yani. Ndo lazima ni vizuri ubadilishe tena.
Kwa hiyo saizi wewe ukiangalia unaona kwamba kama utabadilisha kuelekea upepo utakupeleka upande gani?
Tayari na yule ambaye tayari nishamuona ambaye anafaa kuwa kiongozi mwema hapa. Ambaye anajulikana kama Samir Baloo. Yeah. Ananifaa sana kwa sababu naona mengi ambayo tayari hajaingia katika bunge, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanya kidogo vya kupendeza na vya kufaa wakazi wa hapa Chuda. Mwanzo kabisa napoangalia vile amesimama na wamama, wazee kwa ajili ya kuwapa vitu vya nyumbani kama jiko, malazi na baadhi ya vitu vingi ambavyo siwezi taja vingine, ni vingi sana. Mtu kama huyo ndo mtu ambaye tunahitaji, na unajua mtu anapofanya kitu kama hicho ina maana kwamba atakapoingia kule ndani kuna mengi atafanya zaidi kuliko yale. So ndo nikasema kwamba ni vizuri tena tubadilishe mtu mwingine ambaye ana maono mazuri kwa ajili ya watu wake.
Hapo ni kwa UMCA.
MCA. Yeah.
Tuseme sasa unaona nini ukibadilisha sasa kutoka kwa Mheshimiwa Tobias kwenda kwa Mheshimiwa Salim, unaona nini kitabadilika? Au unatarajia kwenda mabadiliko yapi?
Zaidi sana naona uongozi ukibadilika, kuna baadhi ya vitu ambavyo huyu mwenzetu ambaye alikuwa hajamalizia au hajafanya, huyu akiingia atajituma zaidi kufanya hivyo vitu.
Kama nini sasa?
Tukiangalia kama baadhi ya kishuka kama pale chini sehemu za kule Moroto, Moroto kule Chuda, ile sehemu bado inahitaji usafi.
Moroto ya Chuda kule chini.
Pia kuna sehemu ambayo inahitaji barabara, kutengeneza barabara kiasi kiasi zile za ndani ndani. So tunaona kwamba kidogo akiingia anaweza fanya jambo pale. Alafu pia kula wale watu pia wanahitaji mtu ambaye yuko karibu na wao. Sio kwamba akishaingia alafu atoroka aende kabisa ndo baada ya miezi 5 miaka 5 ndo akuje tena kutafuta kura. Na kidogo tunaona kwamba Baloo amekuwa karibu na watu kuliko Samba.
Yaani una feel sana in the midst of people kuliko Samba.
Yes. Yes.
Yeye anakaa hapa Chuda.
Yuko hapa Chuda.
Kwa hiyo wewe kura yako unaona yeye akibadilika angalau. Wewe huko unako kusema huko ndo unakaa wewe?
Mimi sikai huko, nakaa huku juu.
Unakaa huko juu unawatetea.
Lakini nawatetea kwa sababu ni watu ambao pia wanahitaji mtu ambaye anaweza simama nao.
Na huku juu maybe mabadiliko ambayo yangekufaa wewe pale nyumbani na pia hapa kazini kwako kama mwanabiashara.
Kama mwanabiashara Ningelipenda kidogo kiongozi ambaye anaingia awe mtu ambaye anasonga karibu na wafanyabiashara, asikize mfanyabiashara kwamba anahitaji nini. Alafu pia upande wa awe mtetezi sana sana upande wa mambo kama licenses nini nini vitu kama hivyo. Awe mtetezi wa wananchi wa kawaida wanaofanya biashara hapa barabarani.
Okay. Na tuende sasa kwa mbunge wako hapa Mvita.
Bunge naye kidogo na hapo sijaamua. Nitakuwa nakudanganya. Sijaamua mbunge.
Kwa hivyo sasa hivi nimetoka kumwona Mheshimiwa Machele.
Machele ndiyo, lakini sasa sijaona sana akiwa karibu na watu. Maanake pia mimi ni muda nikimwona akiwa karibu na watu ni muda sana. Ndio leo nimemwona tena mara yangu ya tatu nne hivi. Lakini ndio bado natafuta.
Lakini hapa karibu na wewe hapa kwa MCA huyu ambao unaweza ukamfikia karibu, una uamuzi wako.
Nina uamuzi tayari. Nina uamuzi tayari.
Okay. Ni vizuri sana. Na hapa duka lako ile una panaitwaje hapa duka lako la kunyoa, labda mteja anaona pale anataka kuja, akija hapa anamtafuta nani? Ana duka lipi?
Duka sijaweka jina. Sijaweka jina.
Okay.
Lakini ukiuliza tu kwamba kwa Mogaka utafika.
Lakini akija Vizuri sana, nafurahi na zidi kujituma, zidi kujituma, zidi kupambana Chuda hii, sio? Asanteni ya watazamaji, bado tupo Chuda, Chuda bonge hili, sio? Ya, so tumetoka kukutana na mheshimiwa mtarajiwa Machele ambaye anagombea ubunge kwenye Mvita kwenye tiketi ya ODM, na pia tumezungumza na watu wengi tu hapa Chuda, vijana, wamama, tukasikia maoni yao kuhusu utendaji kazi wa viongozi wao hapa. Tunazidi kuzungumza nao, na kama huja subscribe please, naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu punde tu tunapozi upload and kupata information zote ambazo zipo mitaani